Marahaba, hamjambo? Ah, tuendelea vizuri, sijui nanyi huko. Vipi hali? Baba naye hajambo? Nipo habari na rafiki yake dadako Zubeda. Eh, yeye ndiye mwambia amejifungua. Au sijali, jioni acha tutaongea na babako alafu tutakuja mimi na dadako. Haya haya. Mchana mwema. Haya, nisalimieni.
Mume wangu umerudi?
Eh, bana ndo mida si ndio?
Karibu.
Asante. Vipi mtoto anaendeleaje?
Endelea vizuri tu, sijui kutoka.
Poa, yuko ndani ama?
Yuko ndani, amelala.
Acha nimuone.
Karibu ndani.
Asante.
Mpangilio imeendaje mume wangu? Je, mmefaulu?
Eh, mke wangu, mipangilio haijakuwa sawa, bado tu iko vile vile.
Itakuwaje?
Acha tuangalie venye itakuwa, kwa sababu sahi sina minzi yoyote, maanake ilikuwa nimetegemea huo mpango, lakini sasa haukuwa sawa. Wewe usijali.
Ni sawa, ngoja nimalizie kufua nguo za mtoto.
Ngoja na mimi niangalie mtoto wangu.
Basi sawa.
Vipi Shem?
Safi Shem. Niambie.
Watu Romi yuko?
Eh, yupo ndani amejituliza kidogo, nikuitie?
Nitie.
Romi! Romi mme wangu.
Naam, mke wangu.
Ibra akuita huku nje, njoo mara moja.
Ah, sawa, nakuja. Niambie Ibra.
Poa.
Poa, karibu.
Asante. Tuongee kiutu uzima huku nje.
Njoo. Sawa Ibra.
Jana kwa sababu ya ile ishu.
Oh.
Unajua mipango haikwenda vizuri kama nilivyokuwa natarajia. Kwani nikupitie, ila kwa sababu zisizoepukika ndo sikuweza kufika.
Oh, kwa hiyo wanaambiaje sasa ndugu yangu?
Leo najichekicheki kidogo, mambo yakiwa sawa nitakufikia nyumbani kwako.
Okay, ni sawa.
Hapo.
Acha niangalie mtoto wangu.
Ah, fresh.
Ah, vipi shofu?
Poa.
Vipi hali?
Safi.
Niambie mtoto kwako. Naona basi umpendeza kweli.
Asante. Shosi, tena ulienda huko kwa dadako?
Bado hatujaenda, tunasubiri hiyo wiki ijayo, alafu ndo tuende. Haya basi shofu, mimi nilikuwa napita pita hivi kidogo, alafu tutakutana baadaye.
Sawa basi.
Haya, baadaye.
Sawa.
Kama haina moto. Brian! Brian! Njoo kidogo mwanangu. Njoo na Brighton. Brian! Njoo. Njoo na Brighton. Harakisheni, nataka niwatume. Nani jana alipiga maji?
Mimi hapa.
Haya, chukua huu mtungi huu. Mwenda mpige maji pale. Alipiga jana nani?
Ni mimi hapa.
Mama, mimi nilipiga tayari maji.
Ulipiga lini?
Jana, bado huyu apige maji.
Sasa nyote nendeni kule.
Sasa ni mimi ama ni huyu?
Ni mimi nilipiga maji jana.
Mimi ndo nilipiga maji jana.
Sasa mwashindana, mimi nimemtuma nyinyi mwashindana.
Ama ni huyu saa hii?
Nendeni mnipigie maji pale.
Ah, mimi sitapiga leo.
Sasa kama husikii hapa, itabidi hapa nyumbani uhame.
Sasa ni huyu ndo apige. Mbona mimi ndo nafanya kazi kila wakati sasa?
Ah, chukua huu mtungi wewe. Hakuna kwa una mwenzako sababu wewe ni mdogo. Haraka.
Sasa ni huyu ndo apige maji, mimi nilipiga jana.
Ah, mimi nilipiga tayari mimi.
Ah, nenda kapige. Nenda kapige alafu atapiga yeye baadaye. Haraka nenda kafanya kazi, mimi nataka kuondoka hapa.
Watu wengine bana, kila siku mimi tu.
Ah, wewe hakuna kunung'unika, piga haya maji. Tena fanya haraka. Baadaye. Weka hapa. Ah, ulikuwa kuna haja ya kunung'unika. Watoto wakubwa lakini hata adabu hamna hapa. Haya, nendeni mkaangalie TV huko ndani. Nendeni mkawashe TV mwangalie huko, sasa kusumbuliwa mimi hapa. Tena mjua wa kupika nani jioni? Huyu naye ananipigia na nini huyu? Mbona nataka kuniweka roho juu juu? Hello. Marahaba. Hujambo? Naendeleaje? Au una shida gani mwanangu? Ah, usifanye wasiwasi basi, mimi nitakuja niongee naye huyo kama kuna shida huko. Bado najipanga lakini nitakuja. Usifanye shida mwanangu, nitakuja. Ha, sawa mama, sawa. Mchana mwema. Haya.
Habari.
Nzuri. Karibu.
Asante. Mmeo yupo?
Eh, yupo ndani amejituliza.
Ndiyo.
Mme wangu. Mme wangu.
Na mke wangu.
Waite huko nje.
Na nani?
Na mwenye nyumba.
Sawa, nakuja.
Haya.
Haya, nishakuja baba. Sijuzi nilikuja hapa nikakueleza mambo ya nini kuhusu fedha ya baba kufata changu.
Hali hazijakuwa sawa mama.
Ah, leo ni siku ya ngapi? Eh? Muda wote ambao nilimpa, lakini nyinyi bado hamjapata. Kuanzia hivi hivi, haya masaa haya, sikusema siku, haya masaa haya mimi mpaka jioni saa 12 utaona mguu wangu hapa. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Kwa hivyo mimi nitakuja kufunga nyumba yangu kama bado hamjanipa pesa yangu hapa. Kama bado hamjanipatia pesa yangu, mimi nitafunga mlango. Sawa?
Jamani mama, tuelewe, hali haijakuwa sawa, mambo ni magumu.
Mimi nishasema hapa, sirudii tena. Masikia? Sirudii tena, ninayotaka ni pesa yangu. Kwa hivyo mimi sina maneno. Nikifika hapa pesa unipe, niende zangu. Kwaherini, baadaye saa 10 utaniona hapa.
Sasa mume wangu itakuwaje? Maana mwenye nyumba amesema ikifika saa 12 atakuwa hapa. Utafanyaje?
Hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, lakini acha nitoke toke nikaangalie mpango, ili hata kama ni mkopo, ili niweze kumpa mwenye nyumba.
Mkopo? Una uhakika rafiki yako atakukopesha? Maana huu mama amesema yaje jioni. Sasa mimi mambo ya aibu aibu mimi sitaweza, kwa sababu yuaja na atatufungia nyumba. Mimi sitaweza. Kama ni hivyo, nibebe virago vyangu niende kwa mama.
Angalia mkango, haya ni matatizo tu, naweza pata hata binadamu mwingine tu yoyote yule. Na kwa hivyo fanya hivi, haina haja kuwa tu kuchukua virago uende zako. Acha mimi nitoke sasa nikaangalie mpango, naamini sasa itaingiliana.
Nipishe bwana, mimi nimechoka na aibu zako hizi.
Ah, wanawake bwana, mwenye nyumba kero, huyu naye kero. Acha nitoke. Ah, bado.
Nzuri nzuri.
Endeleaje?
Nashukuru.
Kwema.
Kwema kwema.
Ah, ulikuja lini?
Na siku 3 sasa hivi.
Kuna kitu mimi naomba tuongee.
Haya, sawa, tuongee. Karibu.
Yaani mimi kilichonileta nilikuwa naomba msaada tu.
Msaada gani? Nakusikiliza.
Nilikuwa naomba kama unaweza shilingi 2,000 unisaidie, unikopeshe nilipe deni, maanake nadaiwa.
Oh. Lakini kwa sasa sina pesa. Wacha tuombe Mungu wa kesho kutwa nitakupatia.
Basi nilikuwa na haja nayo saa hii, lakini ni sawa, nitakuvumilia mpaka hiyo kesho kutwa.
Nikipata tu nitakupigia simu ama nikutumie na M-Pesa. Ni sawa hivyo?
Haya, ni sawa.
Haya, kwa heri.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Eh, mke wangu naye ameenda wapi? Mke wangu. Eh. Barua ya nini hii?
Samahani sana mme wangu, najua utashtuka kwa hatua niliyochukua. Nimeshindwa kuvumilia aibu hii, nimeamua kuondoka ili kukupunguzia mzigo. Nahisi mimi nimekuwa mzigo kwako. Pole sana mme wangu, kwaheri.
Mke wangu.